Unasikia? Usiendeshe. Pita kwa kuisukuma tu, usiendeshe. Unasikia? Pita kwa kuendesha tu, kwa kuisukuma usiendeshe.
Nacholinda katito lyote nani. Nakusumwe. Unaona mzee wangu,
Nimeona mzee.
hii ni kazi. Hao wana mbinu kusaidia wananchi, lakini serikali haitujui.
Ni kazi. Mko sawa, mko sawa, mko sawa kabisa.
Eh? Eh?
Alafu ikifika kwenye kupiga kula wanaomba kula.
Eh. Tena wanakuja
Unasikia ndugu?
Naam.
Hapa likisombwa na maji hili watu wanakufaka hapa, kwa sababu unaweza ukakuta kama wewe si mgeni, unaweza ukapita tu hata pale kwamba hili unaenda na maji.
Ndio. Hujui kama kuna sawa. Kwa mara ya mwisho hapa mnakumbuka zimeshatokea ajali ngapi hapa za watu kupelekwa na maji?
Hatujawahi kunani
Kusikia.
waka tunaonaka tu wanatoka mbali wanapita humu.
kusikia wanatoka kule wanakuja wenyewe, mbona wengi
Inapita maiti, inaelea kwenye maji.
Eh. Sasa wewe utaipokeaje uitambui?
I say.
Inaenda kule inaliwa na samaki huko.
Lakini kama kwa hapa haijawahi tokea,
Okay.
Kwa maana hiyo mtu anajitahidi kwamba apite hata kwenye maji kule, ajui kwamba
Ajui kama hii ni sehemu hatari sana.
kwa kuwa kama ni mgeni kama wewe, kama maji si unaona yako chini, unaweza ukapita kwamba maji ni madogo, kumbe ni mengi kwenda chini,
Unajua ni madogo kumbe ni mengi sana.
Tolinda baba.
sio mwenyeji.
Sawa sawa.
Tolinda hata.
sasa hapa hata kama ukitaka kwamba unapata ajali, wapo watu wanakuokoa mapema. Sasa mtu anajifanya kwamba mbugani kule atambuliki.
Yaani kama wazee wanazounda mbinu za kusaidia watu hawa wanaweza hata kuongoza kwenye serikali ya kijiji, anaongoza sababu ana mbinu kila kitu.
Wako sawa. Wako sawa.
Eh?
Hizi jitihada nzuri, lakini sasa shida ni kwamba ukuta mafungu kama haya yanatolewa kurekebisha, kusaidia vijiji.
Eh. Ndio.
Hasa kama vijiji anajitolea mtu alafu wananchi ndio natakiwa wasaidiwe, alafu anapita analipa 500. Hizo hela zinaenda wapi hizo?
Na pale kama serikali ya kijiji inaweza kama kwa mfano kama jamaa inaweza kuwa mnyanyasa, sababu serikali si ipo
Eh.
Unasikia wenyewe kama wenye kijiji kama hiki, ndio maana tunafanya kupita kwa bure, sio kwamba kutoza hela.
Na inaona kabisa ile tatizo. Kwa mfano anaweza kawaambia kwamba jamani, hapa njoo turekebishe hapa, wanakubali kuja sababu wanajua matatizo yao.
Sasa hivi tulikuwa tunarekebisha
Huwaga anawaambia wanakubali kuja kusaidia kwamba hapa jamani pamekuwa hivi.
na tena wametoka sasa hivi.
Wana kijiji aweza kutoza hela
Tumeona hizo nani tulikuwa tunazinyanyua.
kuweka hapo.
Sawa. Haina shida. Hii haijulikani kwamba iko salama au si salama, bahati mbaya inakatika, mtu si anaenda kupoteza maisha.
Kumbe ni ya huyu jamaa. Eh.
Haina guarantee hii kwamba hii hapa huu mti mlioweka hauna guarantee kwamba una uimara kiasi gani, na maana muda ukifika umekauka, nyie hamjui, mtu anapita hapa anadumbukia.
Ah. Eh.
Hayo yote ni makosa ya uongozi wa serikali.
Eh, tunakosa uongozi.
Sasa mko sawa,
Unaona huyu zamani alikuwa huko huko.
ndio kukaa kuna ugomvi kule.
Sasa wakati wa kuvuka tu kwenda huko kawa ugomvi. Huko ulikuwa hauna ugomvi. Na akatoka hapa kuja kung'ang'ania kwenye nini? Kwenye barabara ile ya serikali.
Okay.
Sasa kero ikaisha. Eh? Lakini ambao
Kwa hiyo mwenye shamba alikuwa anataka na yeye alipwe.
alikuwa anadai kwamba ni kwetu, unatuchumia nani uchumi. Eh.
Okay.
Eh.
Basi sawa, basi haina shida. Mimi nimeiona hiyo.
Haya baba.
Nimeiona.
Hii kazi.
Naona.
Watu kama hivi wanateseka kwa kuchoma jua.
Nimeona.
Labda wewe ndio utatusaidia kwa hiyo.
Na baba ambaye amejitolea kusaidia wananchi ndio hivyo hivyo.
Haina shida.
Eh.
Msione tunatembea hivi ndo kama haya watu hawajui, wamekaa mjini tu hawana kazi.
Sasa yule Magufuli tunataka wamlete mpaka hapa. Hapa arudi azunguke mpaka aingie wilaya ya Nyang'hwale.
Ataona.
Ataona mateso ya hapa.
Ataona.
Unaona hii misitu Ilikuwa ya kulinda hata wanyama, lakini wameikata kuja kufanyia kazi hapa.
Hii hifadhi kutengeneza daraja. Sawa sawa, haina shida wazee.
Sawa.
Jamani, kazi njema jamani.
Haya baba.
Haya.